Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuafikia kuweza kuanzisha darsa hizi ambazo kwamba tulikuwa na muda mrefu tukitamani kuzianzisha katika msikiti wetu wa Imtiaz, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wale waja ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafikia katika khairi. Darsa hizi makusudio yake ni kuweza kufaidishana na kuweza kuelimishana kwa yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia na kwa kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia na kuweza kutupa, ndiyo tutatabaruk na tutafuata menendo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kuweza kutumia ile hadithi inayosema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi hata kama ni aya moja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuweza kuhudhuria katika darsa hizi ili tupate kuingia katika lile kundi ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akituambia kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yule ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amempendelea khairi, yule mja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempendelea mazuri, basi yufaqihuhu fi din, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala humwafikia akawa ni mwenye kuwa faqih au akawa ni mwenye kuwa na ujuzi katika dini yake. Na maksudio ya darsa zote umuman na darsa hii haswa ambayo tutaifungua inshallah iwe ni darsa ya fiqhi, darsa ambazo kwamba zitatueleza namna ya kuweza kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kuanzia swala yenyewe na kuanzia ibada zingine mpaka kufikia kwa udhu ambao swala yenyewe haitoweza kusuhi isipokuwa kupitia kwa udhu ambao ndiyo chanzo cha swala. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la khairi. Tukianza tunasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taban tumesikia kwamba tumeanza na bismillahir rahmanir rahim. Kuna kitabu ambacho kwamba tumekipendelea ndicho tutakachokiendeleza katika darasa yetu hii inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kupata yale ambayo ni ya muhimu zaidi, na mwisho tupate kushukia katika yale ambayo kwamba ni ya chini na kuendelea mpaka mwisho insha Allah. Ukifungua katika kitabu chochote ambacho kwamba kinazungumzia masail ilmiya, tangu Qur'ani tukufu mpaka ahadith nabawiya mpaka asira nabawiya mpaka ulumu zote ambazo kwamba utafungua kitabu kilichobeba elimu yoyote utakuta kwanza imeandikwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini kila mwenye kuanza jambo lake aanze na bismillahir rahmanir rahim? Kwa nini kila kitabu kikianza kianze na bismillahir rahmanir rahim? Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba tutaliongelea ama tutalizungumzia katika darsa yetu hii, ambapo tukiingia katika maudhui ya bismillahir rahmanir rahim, wanazuoni wanazungumzia maudhui mingi sana katika darsa ya bismillahir rahmanir rahim. Jambo la kwanza wanazungumzia kwa nini kila muallif anapoanza kutunga kitabu chake, kwa nini kila mtu anapotaka kuanza jambo lake la muhimu aseme bismillahir rahmanir rahim. Kisha tutazungumzia kuhusu ahkam za bismillahir rahmanir rahim. Wakati Muislamu anapotamka bismillahir rahmanir rahim, bismillah kama ile inaingia katika hukumu gani ndani ya hukumu tano za Uislamu? Kwa sababu Uislamu ni dini ambayo imebeba hukumu tano. Muislamu wakati anapofanya jambo lolote katika dini yake imeingia katika mojawapo ya hukumu tano. Mwanachuoni Saidina Ahmad ibn Raslan Ash-Shafi'i aliyetunga kitabu ama abiyat za Az-Zubad anatuambia ahkamu shar'i llahi sab'un tuqsamu al-fardu wal-mandubu wal-muharramu والرابع المكروه ثم ما أبيح والسادس الباطل واختم بالصحيح.
Hukumu za sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sab'un tuqsamu. Sisi tumesema ni tano, lakini Saidina Ahmad ibn Raslan atuambia sab'un tuqsamu, ahkamu za sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni saba. Kwa nini ziwe saba? Sisi tumezungumzia zile ahkamu ambazo kwamba zaingia katika ibadat. Ibada yoyote imechukua hukumu tano. Kwa hiyo ndizo ahkamu ambazo kwamba tunazungumzia. Ama hukumu mbili ambazo kwamba ni ya kismu ya pili ni zile ahkamu zinazoingia katika masala ya muamalat, ima nikah, ima bei', ima rahni, ima ijara na mengineo ambayo kwamba inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau atatupa tawfiki tuweze kuendelea, tutamaliza qismu al-ibadat na baadaye tuingie katika qismu al-muamalat na baadaye tuingie katika munakahat wa halum majarra inshallah. Idhan ahkamu za Kiislamu ni hukumu tano ambazo kwamba inshallah tutazijua mbele vile vile. Kwa hiyo baada ya kuzungumzia kuwa kwa nini kila mwenye kuanza jambo lake anza na bismillah, tutazungumzia ahkamu za bismillah. Kisha baadaye tutazungumzia inshallah masala yanayofungamana na maana ya bismillahir rahmanir rahim ni nini maana yake umuman, ambapo maana yake ni nyingi. Bismillahir rahmanir rahim, lau tutaingia wacha kwa ile ilmu yenyewe ya bismillahir rahmanir rahim yote, hata kwa yale machache ambayo kwamba sisi tunaweza kuzungumzia itachukua muda mrefu sana, lakini inshallah kwa kadri ya uwezo Mwenyezi Mungu inshallah atatuwezesha tuweze kutaja yale ambayo ni ya mwanzo mwanzo ya umuhimu inshallah, bila ya kuingizana ndani katika bahari nyingi. Saidina Ali ibn Abi Talib anasema, lau ningetaka kuzungumzia maana ya bismillahir rahmanir rahim peke yake, maana ya bismillahir rahmanir rahim peke yake lau ningetaka kuzungumzia, basi ningejaza ngamia kwa magunia ya vitabu vilivyobeba maana ya bismillahir rahmanir rahim peke yake, ambapo bismillah ina siri nyingi. Mwenyezi Mungu inshallah atupe siri ya bismillahir rahmanir rahim, maani kadha wa kadha ambazo kwamba kwa taufiki ya Mola tabaraka wa taala tutazungumzia na mengineyo ambayo kwamba yatakuja kila tunapoendelea inshallah. Kwa hiyo tuingie kwanza katika kuzungumzia kwa nini tukianza jambo letu, kwa nini tunapoanza kuandika kitabu ama muallifina wetu wanapoanza kuandika vitabu vyao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim, kwa maana gani na kwa sababu gani? Wanazuoni wanatuambia ni moja katika mambo mawili ambayo yanamwacha muallif aanze kitabu chake na bismillahir rahmanir rahim. Jambo la kwanza ni iqtidaan bi kitabillahi azza wa jalla. Jambo la pili ni imtithalan li hadithi rasulillahi alayhi salatu wassalam. Kitu cha kwanza ambacho kwamba kinamwacha muallif kuanza kitabu chake au jambo lake kwa bismillahir rahmanir rahim ni kule kuiga na kutaba na kuigiza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinamna gani? Kwa sababu ukifungua mashaf, jambo la kwanza ni kwamba ukifungua mashaf yoyote utakuta kwanza imeanza bismillahir rahmanir rahim, kisha alhamdulillahi rabbil alamin. Msahafu wote utakao ufungua utakuta ndani yake imeanziwa na bismillahir rahmanir rahim, kisha ndio inaendelea kuletwa Al-Fatiha na Suratul Baqara na kuendelea. Kwa hiyo kila muallif anapoanza kutunga kitabu chake anaiga kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kimeanza na bismillahir rahmanir rahim. Ama kwa upande mwingine ni kwamba vile vile tunaiga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinamna gani? Pale Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa katika ghari Hira, mwanzo wa kuletewa wahi, alikuja Saidina Jibril alayhi salam akamshika Saidina Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia iqra ya Muhammad. Saidina Muhammad akamwambia ma ana biqari. Akamshika mara ya pili akamsukasuka iqra, akamwambia ma ana biqari. Akamshika mara ya tatu akamwambia iqra, akamwambia ma ana biqari, ndiye akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bilqalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Manake ni kwamba wanazuoni wanaotunga vitabu wakianza kuandika vitabu vyao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu awwalu ma unzila ala rasulillahi, kitu cha kwanza kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni iqra, aliambiwa soma. Soma. Alipouliza kwamba nisome nini, au aliposema kwamba mimi sijui kusoma, Saidina Jibril alimwambia soma bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo hii bismi rabbika ndio bismillahir rahmanir rahim.
Kwa hiyo ndio na sisi tukianza kuandika, wanazuoni wakianza kuandika wanaanza kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu mwanzo wa dini ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Soma ewe Muhammad, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwa hiyo jina la Mola wako ambaye ameumba ndio hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kuumba au mwenye kuneemesha wema na waovu hapa ulimwenguni, mwenye kuneemesha wema watupu kesho akhira, kama ambavyo tutazungumzia katika maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo siri ya kuanziwa na Bismillahir Rahmanir Rahim ni kama tulivyotaja. Kwanza ni kuiga au ni kufuata mwenendo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kufuata mwenendo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika mambo mawili. La kwanza ni kwamba bismillah, Qur'ani ilipoanza ilianza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na ya pili ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipoletewa Qur'ani kwamba soma, aliambiwa soma bismi rabbika. Kwa hiyo ismu rabbika ndio Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni jambo la kwanza. Ya pili ni imtithalan li kalami Rasulillahi alayhi salatu wassalam, ni kutekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliyokuja katika hadithi iliyopokelewa na Saidina Abu Daud. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema, kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine anasema, kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Na riwaya nyingine anasema, kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa ajdham. Hii hadithi inaeleza maana yake ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupitia kwa hadithi ya Saidina Abu Daud inasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema kila jambo ambalo kwamba lilokuwa na umuhimu katika sheria, kila jambo ambalo kwamba lina utukufu katika sheria, kila jambo ambalo kwamba lina umuhimu na linaangaliwa na sheria, jambo kama hilo lisipoanza na bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Riwaya ya kwanza inasema kwamba jambo kama hilo linakuwa limekatika, maana limekatika. Riwaya ya pili inasema jambo lolote ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria lisipoanza na bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, ni kama mtu ambaye kwamba amekatika kizazi, mtu ambaye kwamba hana kizazi. Ndio ikaja katika surat Al-Kauthar, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokufa Saidina Qasim, Makureshi walimjilia wale makafiri wakamwambia, ya Muhammad, kwa kuwa Qasim amekufa sasa wewe umebakia ni abtar, huna chako tena, sasa wewe huna kizazi, kwa sababu Qasim ashakufa, huna kijana ambaye kwamba ataoa apate mtoto ili apate kuitwa fulani ibn Qasim ibn Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida yake alivyomwahidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahu ya'simuka minan nas, kwa Mwenyezi Mungu ya Muhammad, watakavyofanya makafiri, watakavyofanya maadui wa dini, wallahu ya'simuka minan nas, mimi kama Mola wako ndiye nitakayekutetea, mimi kama Mola wako ndiye nitakayekuhifadhi na watu. Basi Mwenyezi Mungu akaendelea kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kama ilivyo katika Qur'ani mara nyingi. Ndio Mola Tabaraka wa Taala akateremsha sura kamili kwa ajili ya kujibu neno ambalo kwamba ameambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa wewe huna tena kizazi. Huyu alikuwa anaitwa Alwail, anaitwa Wail, jina lake anaitwa Wail, ambaye alimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam maneno kama haya. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani akamwambia, inna a'tainaka al-kauthar, ya Muhammad, tumekupatia haudh ambao kwamba ni ya Kauthar kule kesho siku ya Kiyama. Fasalli li rabbika wanhar, basi swali salat Eid, imma Eid al-Adha, wanhar, kisha na uchinje. Hii imekuja manake Eid al-Adha na kule kuchinja imekuja katika surat Kauthar au suratul Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar, e Muhammad, tumekupatia mto wa Kauthar ama birika ya Kauthar. Fasalli li rabbika wanhar, basi swali hiyo salatu Eid al-Adha, wanhar, na vile vile na uchinje ile udhiya ambayo kwamba ni maarufu. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba inna shani'aka huwal abtar, kwamba ewe Muhammad mwambie huyo Al-Asi bin Wa'il, jina lake limenitoka linudhuri, mwambie kwamba inna shani'aka huwal abtar, kwa wewe Ulimwambia Muhammad kwamba umekatika kizazi, mwambie yeye Al-As ibn Wa'il ndiye jina lake, ama kizazi chake kimekatika. Yasemekana kwamba bwana huu hakuzaa tena. Alikuwa amemwambia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwamba hana kizazi. Mwenyezi Mungu akamtetea bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye huyu Mkureshi ama huyu kafir ikawa yeye ndiye amekosa kizazi kwa kumtukana bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Ashahidi katika mazungumzo ni kwamba hadithi inasema kullu amrin dhi balin la yabda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Jambo ambalo kwamba halikuanza na bismillah huwa ni kama mtu ambaye kwamba amekatika kizazi, maanake hakuzaa. Ni kwamba mtu hata kama yeye mwenyewe yuko kamili, lakini kwa kuwa akiondoka katika dunia ni basi hatotajwa tena. Kwa riwaya nyingine ya mwisho ni kwamba kullu amrin dhibalin la yabda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa ajdam. Kila jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria lisipoanza na bismillahir rahmanir rahim, jambo kama hili huwa ni kama jambo ama mtu ambaye kwamba alipatikaniwa na ugonjwa wa ajdam. Ajdam kalimatun ma'khudhatun min aljidam, waljidam huwa maradun yahmaru minha al'udhu thumma yashtaqu thumma yatanathar. Maradhi ya jidam ni maradhi ambayo kwamba yakimpata mtu, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde, ni maradhi ambayo yakimpata mtu kwanza viungo huwa vyekundu, kisha baadaye vya katika katika, baada ya katika katika viungo kama vile huanguka nyama. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na magonjwa yote. Kwa hiyo hadithi hizi tatu, hadithi ya kwanza ni kama kitu ambacho kwamba wanazuoni wamekatika kutafsiri wamesema ni kama kwamba ng'ombe amekatika mkia, maqtu'u dhanab. Kullu amrin dhi balin la yabda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta', ay kama maqtu'u dhanab, kama ng'ombe ama mnyama ambaye kwamba amekatika mkia. Kwa riwaya ya pili ni kama mtu ambaye kwamba amekatika kizazi. Kwa riwaya ya tatu ni kama mtu ambaye kwamba ako na maradhi ya jidham. Riwaya zote tatu hizi zinamaanisha upungufu wa kitu. Kwa hiyo wanazuoni wanasema kwamba hii ni kumaanisha kwamba kitu ambacho kwamba hakikuanza na bismillahir rahmanir rahim, maanahu anna hadha al-amr yakun maqtu'ul baraka wa huwa wa in tamma hissan fa innahu naqisun ma'na. Kitu kama hicho hata kama utakiona kwamba kimekamilika kihisia ama hisan kidhahiri utakiona kimekamilika, lakini kitu kama hicho ni kwamba kiko na upungufu ama ni kipungufu kimaana yake, ay bimaana annaha naqisul baraka. Kitu kama hicho huwa hakina baraka na kimepungua baraka. Kwa hiyo kitabu chochote ambacho kwamba kimeanzishwa lakini hakikuanza na bismillahir rahmanir rahim, peleleza utaona kwamba kitabu kama hiko hakina manufaa katika ulimwengu. Jambo lolote ambalo kwamba utalianzisha na hukuanza kusema bismillahir rahmanir rahim, basi jambo kama lile hata kama utaliona kwamba limekamilika kidhahir, basi fahamu kwamba jambo kama lile ndani yake halina baraka na kwamba halitoendelea, halitoleta mazao, halitoleta manufaa, halitoleta thamara na matunda. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe ni wale waja ambao kwamba wanamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele katika mambo yetu yote. Kwa hiyo ndio maana tukaanza na bismillahir rahmanir rahim, na sisi kuiga wanazuoni wetu, na wanazuoni wamemuiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile wametimiza amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hadithi ya Saidina Abu Daud kama ambavyo tumeitaja. Inshallah darsa kama hii haitoendelea kwa muda mrefu, itakuwa ni darsa ya dakika 15 mpaka dakika 20. Baadaye tutaangalia talab ya wale wasikilizaji, kama itakuwa nafasi iko na kama itakuwa ile hamu iko na uwezo upo, inshallah kwa talab kiasi itakavyokuja inshallah ndio tunaweza kuongeza, lakini kwa kiasi tulivyopanga itakuwa darsa ni dakika 15 peke yake. Pengine tutoe dakika 5 za masuala wakati itakapokuwa zile darsa za masuala zimekuja. Maadamu ni fiqh, basi fiqh ni ilmu ndefu na ni ilmu kubwa na ina mitindo mingi na ina vichochoro vingi. Kwa hiyo inshallah tutakapoingia katika kufungua darsa ya fiqh naona itakuja maswali, lakini kwa kiasi tulivyozungumzia leo sidhani kama kuna swali, lakini si nadir wala si ajabu inshallah. Kwa hiyo mpaka hapa darsa yetu itakuwa imekomea. Tutatoa nafasi kama kuna masuala yaje, kama hakuna inshallah tufunge darsa. Wassalamu alaykum.
Swali lipo ustadh.
Naam, tafadhali.
Shukran jazila, umetuambia bismillah kama unafanya jambo lolote hujasema bismillah inakuwa unafanya kazi bure, si ndio?
Naam.
Sasa mtu ameweza kuswalisha akusoma bismillah, hiyo swala yangu inakuwa sawa?
Tayib. Naona umefanya haraka na swala hilo na inshallah litakuja mbele. Maudhui ya kusoma bismillahir rahmanir rahim ndani ya swala, tukianza kujibu tu hilo swali itakuwa time ya kazi itakuwa ishapita. Kwa hiyo inshallah hilo tutaliweka mahali yake, pamoja na kwamba hata kama tusipoliweka kulingamana na ule mfululizo tutakaokwenda nao inshallah litakuja inshallah. Bila ya kutoka katika bismillahir rahmanir rahim maudhui hiyo itakuja. Kwa hiyo Ni masaili ambayo yana khilafu sana, hatutopenda kuingia kwa sababu tukiingia tutakwenda sana inshallah. Litakuja pahali pake inshallah, nataraji tutakapozungumzia utajibika bila ya kuuliza inshallah. Kuna swali lingine fupi? Naam. Nafikiri ni kufunga kikao. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wil wa at-tafasir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.